Unashindwa kama ni jokes ama ukweli. Melody.
Mie.
Eti mahakama imeamrisha nani ashikwe?
Mahakama imesema sasa lazima DCI Kinoti atiwe ndani kwa sababu mwanzo alikosea alipokiuka sheria za mahakama, pili amekosea hata zaidi kwa kutofuata amri la kwenda kuishi Kamiti kwa miezi 4. Alipaswa kwenda kuishi Kamiti kwa muda wa miezi 4 na Jaji Anthony akawa amesema akwende kule, lakini hakuenda. Sasa police boss Hilary Mutyambai ana kibarua cha ziada, anafaa kuhakikisha kwamba bwana Kinoti yuko Kamiti kwa muda wa miezi 4.
Anafaa agize. Melody, unajua nacheka juu sijui kama itawezekana.
Kazi ipo.
Ingelikuwa kwamba ni mtu mwingine wamesema anafaa kushikwa. Ai, leo hata ingekuwa imemaliza, hata mahakama ingekuwa haijamaliza kusoma sent, kuweka full stop ya mwisho. Ashashikwa. Watashika Kinoti. Melody.
Mahakama imetoa agizo hilo. Mahakama imetoa hilo agizo.
No, nakuuliza watamshika. Wachana mahakama kutoa agizo. Watamshika.
Hawatamshika. Wewe unaona hawatamshika?
Mama polisi tuambie, mtamshika.
Baba.
Leo wewe sasa ndio utatujibu hiyo. Hebu enda huko nyuma ya tent uulize,
Nimuulize Hilary Mutyambai.
Mtamshika? Alafu tuletee ripoti.
Baba police boss Hilary Mutyambai. Tutaweza?
Leo ndio tunataka kujua mama polisi.
Jamani. Baba, hapa kuna kazi hapa.
Tuletee majibu kama mtamshika.
Tutamtia ndani, lakini wajua pia na si eti ni jana tu aliambiwa. Hilary alikuwa ameambiwa kitambo.
So
Hilary Mutyambai aliambiwa kitambo kwamba hatahakikisha kwamba amtie ndani.
amshike. So
Wacha tusikie.
alafu sasa nafikiria Hilary pia, Hilary Mutyambai na yeye pia sipoagiza Kinoti ashikwe pia anafaa ashikwe.
Kwa kukiuka.
Sasa si pia amekeuka sheria, umeamurisha ushike Kawawa. Wewe pia hujashika Kawawa. So hata wewe umekaidi mahakama.
Hey, jamani msitufanye hivyo. Hebu tupeni mwongozo sasa.
Ulisikia wapi?
Hapa tunahitaji mwongozo.
Wewe ulisikia wapi?
Tunafaa kujua ni lipi litatokea.
Ulisikia wapi?
Kazi ipo.
Ati nani ashikwe wewe ndani?
Kinoti anafaa kutiwa ndani, DCI boss anatiwa ndani na police boss Hilary Mutyambai.
Leo ni tarehe ngapi?
15 Disemba.
Haya, tusubiri.